Karibu tena mtazamaji. Leo tumeamua kutembelea mtaa wa Checkpoint, mtaa ambao unaaminika kuwa anakoishi Mheshimiwa Mishi Mboko, na lengo letu la kuweza kutembelea mtaa huu ni baada ya kuweza kusikia kilio cha wananchi, kilio cha wakaazi wa huo mtaa wakidai ya kwamba hawajui ni kama wana kiongozi ama hawana kiongozi. Hebu wacha tuweze kupata maoni yao ili tuweze kujua ni nini haswa kinachosababisha maafa haya.
Jamana.
Na furahi tumekuja kutembelea hii eneo la Mvwakani, barabara ya Mishi Mboko Secondary School. Mzee, tumeona watu raia wana machanga huku sana. Sisi tumekuja hapa kuangalia, tuko ndani ndani tuangalie wananchi wa ndani wanaumia kivipi. Hebu tuambie kuna nini na hii barabara yenu?
Kwa barabara yetu vile unaona matope ni mengi na wabunge wako na washughuliki nayo mambo.
Si uliona rais akasema kuna pesa mingi sana ya kutengeneza barabara, ama ukusikia?
Nilisikia lakini sijaona kama imetengenezwa barabara.
Sasa huku tunalaumu mbunge wenu ama MCA?
Tunalaumu mbunge, MCA, wote tunawalaumu hao.
So mnataka serikali ichukue hatua gani?
Hatua kwamba tutengenezewe barabara na sisi tufurahike kama wananchi.
Tangu jambo.
Sijambo.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Amir.
Sharifu, tumetembelea hii mtaa yenu ya inaitwaje? Mishi Mboko Secondary School. Na eneo la Mvwakani, Mombasa County. Tunaona mna shida sana na barabara. Kila mara watu wanalia barabara ya Mvwakani ni mbaya. Hebu tuambie shida iko wapi?
Kwa ushahidi hata wewe mwenyewe unaona barabara ni mbaya.
Okay, mimi naona barabara ni mbaya. Kwa nini barabara iko mbona mfuatilie ama kwa nini mbunge wenu hataki kutengeneza barabara?
Kuna sauti ya wananchi, si ndio?
Aha.
Kuna mzee wa mtaa, kuna viongozi mbalimbali. Hiyo maneno yote ipo katika viongozi na wao wanatakana washughulikie hili tatizo. Kwa hiyo iko nje ya uwezo wetu sisi wananchi. Kama viongozi wanafika huku na wanaona eneo vile lilivyo, kama hao wanatakiwa kutusaidia ili tuweze kupita vizuri na sisi wengine wetu.
Sasa shida ni MCA ama shida ni mbunge?
Sijajua kwa sababu ngazi za juu hao ndo wanajua shida iko wapi.
Hao ndio najua shida iko wapi.
Kwa hiyo siwezi wekea kidole cha alama mtu yote yule, kwani viongozi wenyewe wanajua matatizo yako wapi.
Majina naitwa Esther Josephine.
Mama, tumetembea katika mashinani humu ndani sana eneo wa Mishi Mboko Secondary School. Shida yenu ni nini?
Shida yetu hospitali iko mbali, kitu cha kwanza. Kitu cha pili tunaambiwa hatuwezi sahihi wakati kuna wakati utafikia tu hatuwezi kwenda kutibiwa mpaka tujisajili na kujisajili, tuambiwe eti kila mwisho wa mwezi tulipe 600, wakati sisi wenyewe ni walalaoi. 600 itatoka wapi?
Nani anasema mlipe shilingi 600 ndio mkate?
Tulitangaziwa hivyo na machifu wetu huko, ndio walitutangazia.
Na ni vipi kuhusu mbunge wenu? Nini anamsaidia katika huu mtaa wenu ama
Hata mabunge wenyewe hawatembei mashinani, machifu pia huko mashinani hawatembei. Haya, chama ni mwenyewe hatuna chama, ni mwanzo wa kutembea mashinani. Misaada ikitoka tuletewi, kazi kuletewa dawa tu za matendeguu. Kukitokea msaada wa chakula hakifiki, kukitokea misaada mingine yoyote haifiki. Naomba pia tusaidike.
Sasa katika eneo hili nyinyi mko chini sana, hakuna usaidizi wote mnapata katika kwenye.
Hakuna usaidizi wowote kabisa. Wakitaka kura ndio wanatutembelea, lakini wakati kunatokea mambo mazuri hawatutembelei. Hata wakati usiku pengine ugonjwa wote ukitokea hakuna msaada wowote.
Sasa unalaumu serikali kuu ama serikali ya kaunti ama
Serikali ya kaunti, serikali kuu hatuwezi kuilaumu ya kaunti.
mnalaumu Mishi Mboko na MCA wenu?
Hao ndio tunawalaumu.
Hakuna kitu anasaidia nyinyi.
Hatusaidii.
Haya, sawa, asante sana mama.
Watoto wengi mwanzo huko mashinani wanapata mimba kwenda, hakuna kwenda shule. Mtoto akienda shule anafukuzwa, hakuna msaada wowote. Watoto maskini wameenea huku, wengine hata hawana wazazi na hawana usaidizi. Hata wakipita sasa hiyo kuna watoto wengine sana wa CBC wamemaliza class 6, hata hawataweza kuendelea mbele kwa maana wazazi wao hawana uwezo.
Na vipi kuhusu security huku kwenu?
Security hakuna kabisa. Ndio kumezidi watu wa kukatwa mapanga tena sana. Nasikia hata mtu amekatwa mapanga hata saa moja yenyewe. Watu wanakatwa mapanga huku kwetu.
Na polisi nao?
Polisi pia ni waoga, kwa maana polisi wenyewe pia ni binadamu.
Wanaogopa pia kukatwa mapanga.
Sasa mkienda hapa police station iko pande gani?
Polisi hapo Ng'ombeni. Mwanzo ukiwafuata usiku hawaji. Wanaogopa pia nao kukatwa panga.
Okay, sawa, asante sana. Na vipi kuhusu hii barabara yenu?
Barabara yetu ni mbovu kabisa, mbovu kabisa. Hata pikipiki ukibeba unaweza kuanguka kwa ajili ya barabara ni mbovu. Pesa wanakula.